Wapenzi watazamaji wa Omokenya TV mahali popote mlipo, la kwanza, hujambo? Karibu katika Uchanganuzi, lakini kabla niendelee, naomba kuweka wazi kwamba yale maneno ambayo tunayaleta katika mtandao huu lazima tunayahakiki kabla ya kuwaletea. Kwa sababu huwa napitia comment zenu hapa na pale, lakini ikiwa unataka kusikiza story vile ilivyo na vile tunafanya uchanganuzi, naomba tu usikize kanda hadi mwisho, na kuna facts zenye zinaonekana na tunathibitisha kwa mazungumzo. Tunaweka sauti katika mtandao huu na huwa tunaweka kama tuna ripoti kutoka kwa gazeti ambalo limechapisha habari, tunaiweka hewani ili kukuelezea kwa kina na kuhakiki kwamba hili limetendeka. Hakuna story yoyote ama uchanganuzi tunafanya ambao si wa ukweli. Asante lakini kwa kutazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Huyu Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi anapobariki wengine, nanyi mubarikiwe. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Chama cha Jubilee ambacho kinaongozwa na aliyekuwa rais wa nne katika taifa letu la Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Chama hicho kimegeuka baada ya Uhuru Kenyatta kukutana na Rais William Ruto. Na katika kanda hii tutaangazia chama hiki kimegeukia aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kivipi, kwa sababu kimezungumza. Nitakuelezea kwa akina. Ikumbuke kuwa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huu, Ruto walikutana na Uhuru Kenyatta nyumbani mwake kule Ichaweri, Gatundu, kaunti ya Kiambu. Sasa chama hiki kimejitenga na kukutana kwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Rais William Ruto. Nitakueleza kwa kina na tuko na sauti ambazo tunaweka hewani ili kukuthibitishia kwamba haya yote ni ya ukweli. Kabla niendelee, naomba tu ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, please consider subscribing to our YouTube channel. Kuna kidude hapo chini, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na ukimaliza kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili, angaa tuendelee kujulisha wengi zaidi. Na asante kwa kutii ombi langu, mubarikiwe na Mwenyezi Mungu. Karibu. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee kwa jina Jeremiah Kioni, yeye ameonekana kupinga na kugeukia kiongozi wa chama hicho Uhuru Kenyatta kwa kukutana na Rais William Ruto. Tumsikize.
When you come and visit me, then it is actually me who tell the neighbors who had visited and what was the neighbor looking for. Ni njaa, ni kiu, ama ni giza imekuwa zaidi. So we are not talking to you to come into government. We are talking to you because it is necessary for all of us as Kenyans to talk to one another for the benefit of all Kenyans.
Now we know we have the numbers ya kuweka na kutoa. Na huyu tunatoa asubuhi. Hata akiwa yeye ndio chairman wa IEBC, huyu tunatoa asubuhi.
Amesema kwamba kukutana kwa Uhuru Kenyatta na William Ruto ni kuleta uwiano ndio, lakini chama cha Jubilee hakipo, kumaanisha hakiendi kumuunga mkono Rais William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027. Na amesema ya kwamba chama cha Jubilee kitamuondoa mapema Rais William Ruto vile amedai ikifika 2027. Now, I want to put this into perspective. Vile tumesikiza katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni, matamshi haya yanamaanisha nini? Point number 1. Kukutana kwa Uhuru Kenyatta na William Ruto, it was personal. Yaani kukutana kwao kulikuwa binafsi na chama cha Jubilee hakikuhusishwa vyovyote vile, kwa sababu vile mazungumzo ya katibu mkuu wa chama yapo ni tofauti na kile ambacho tuliona kupitia picha ambazo ziliweza kusambazwa kupitia mitandao ya kijamii kwamba Uhuru Kenyatta wamekutana na Rais William Ruto. Kumaanisha chochote kile ambacho Uhuru Kenyatta walizungumza na William Ruto, hakuzungumza kama chama, ila tu alizungumza kama mtu binafsi, kwa sababu aliye mamlakani kama rais anastahili kukutana na yule ambaye alikuwa rais kutafuta ushauri hapa na pale, vile siasa, uongozi unaendeshwa wakati mtu yupo mamlakani. Kwa hivyo huyu Jeremiah Kioni anasema wao wamejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba taifa hili la Kenya linaenda kunazuliwa kutoka mtego ambao Wakenya wengi wapo kulingana na yeye. Point number 2, matamshi haya yanamaanisha nini tena? Yanamaanisha kukutana kwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Ruto hakuna vile picha itaundwa tofauti vile tumekuwa tukijua kila mmoja na uongozi wake. That means ndio kuna amani katika taifa letu la Kenya, na tunaomba amani izidi kudumishwa kila mahali katika kaunti zote 47, kwa sababu tunapoishi tukiwa na amani, well and good, and that is what we are asking for. Lakini kukutana kwao kwa hawa wawili hakuna impact yoyote. Kwa sababu gani? Uhuru Kenyatta aliweza kujaribu kumuuza Raila Odinga katika uchaguzi uliopita kwa kazama. Sasa Ruto kumtafuta Uhuru Kenyatta hakuna impact politically, yaani kisiasa, kwa sababu Mlima Kenya ilikuwa imemkataa na kumwaibisha Uhuru Kenyatta wakati huo, nadai hivyo kwa sababu hawakumuunga mkono Raila Odinga ambaye alikuwa kiongozi anapata support ama uungwaji mkono na Uhuru Kenyatta. Na siasa za siku hizi kila mtu ameziona vile zinaendeshwa, na yule anachaguliwa ni kiongozi. Ikiwa Rais William Ruto atachaguliwa kwa mara ya pili, ni kufuatia yale ambayo atafanyia Wakenya, na huenda achaguliwe ikiwa ataleta maendeleo na sio Uhuru Kenyatta atahakikisha kwamba amechaguliwa. Kile ambacho kinafanya mtu fulani ama kiongozi kurudishwa katika kiti ambacho amekuwa akishikilia kwa muda ni maendeleo, uwazi, uwajibikaji. Hayo yote yanachangia mtu kuchaguliwa kwa mara nyingine na kuingia afisini kuendelea na uongozi. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba tu kwa heshima kubwa na unyenyekevu ukaweze kusubscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a thumbs up ukipenda, a like. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye. God bless Kenya. God bless you all.